Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji hapa nchini TBC Dr. Ayubu Rioba amewataka wanahabari na jamii kuendelea kufanya mazoezi na kuona kama moja ya sehemu katika maisha yao. Dr. Rioba amesema hayo wakati wa mazoezi yaliyoandaliwa na chama cha maafisa mawasiliano serikalini kwa kushirikiana na jukwaa la wahariri hapa nchini. Mazoezi yaliyofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Mbozi Katara ameandaa taarifa zaidi.
Majira ya saa 12 asubuhi mazoezi hayo yalianza kwa watu wachache, huku mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba akishiriki mazoezi hayo. Baadaye mazoezi ya kukimbia kuzunguka maeneo hayo ya Mnazi Mmoja. Baada ya kukimbia, idadi ya washiriki ikaongezeka, wakiwemo maafisa mawasiliano serikalini, waandishi wa habari pamoja na watu wengine kutoka sehemu tofauti. Mkurugenzi wa shirika la utangazaji nchini Dr. Ayubu Rioba, ambaye alishiriki mazoezi hayo, amesema wanahabari wanatakiwa kuendelea kufanya mazoezi na kuona ni moja ya sehemu katika maisha yao.
Wanahabari wenzangu kokote walipo watambue kwamba leo kidogo haikuwa picha nzuri. Tumewasiliana katika mitandao maeneo mbalimbali kwamba tuje hapa tuunge mkono umuhimu wa kufanya mazoezi, na mara nyingi watu wanaofanya mazoezi wana akili, wanafikiri sawa sawa, kwa sababu mazoezi yanawasaidia kiafya, lakini mahudhurio ndio kama hivyo. Ila nisisitize tu kwamba wasiache, waendelee kila ile siku ya mazoezi iliyowekwa washiriki, lakini wafanye mazoezi sehemu ya utamaduni wa maisha yao ya kila siku.
Kwa upande wake, Dr. Digna Riwa, mratibu wa magonjwa yasiyoambukizwa kutoka Wizara ya Afya, ameeleza sifa za kufanya mazoezi, huku mkuu wa maafisa uhusiano kutoka serikalini Innocent Mungi akisisitiza wanahabari kufanya mazoezi.
Kugundua kwamba asilimia 27 wa Tanzania wanakufa kutokana na magonjwa yasiyoambukiza, walienda ndani na kuchunguza vitu gani vinasababisha. Kwanza unatakiwa tufahamu kwamba vihatarishi vinavyochangia wewe upate haya magonjwa yasiyoambukiza ni pamoja na kutokufanya mazoezi, unywaji wa pombe uliokithiri, kuwa na unene uliopitiliza, ulaji usiofaa, kimaanisha kwamba yani unakula bila kipimo na ubora, utaishia kupata magonjwa yasiyoambukiza.
Kutekeleza agizo la viongozi wetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mama yetu Samia Suluhu alitaka tufanye mazoezi na kupima afya zetu ili tuweze kujua ni nini maisha yetu yanakwendaje.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki katika mazoezi hayo akiwemo katibu tawala wa Kigamboni Raheli Muhando wamesikitishwa na mahudhurio hafifu.
Wamemwangusha sana Mheshimiwa Waziri wa Habari na Michezo Mheshimiwa Nape Nnauye, lakini vile vile wamewaangusha wale ambao wameandaa mazoezi haya kwa nia nzuri kabisa kuwafanya wanahabari kwanza sio tu kujenga afya zao, lakini wanafahamiana.
Na hii napenda kuambia Watanzania na hasa wafanyakazi wa TBC wawe na utamaduni wa kufanya mazoezi, baadaye kuwa wanyonge wa magonjwa. Kuto kufanya mazoezi ni lazima utakuwa mnyonge wa magonjwa.
Mimi niseme kwamba nimefurahi kwa kile kilichoandaliwa leo na tunaitikia mwitikio wa makamu wa rais Mheshimiwa Suluhu, lakini kwa waandishi wenzangu kutojitokeza imenisikitisha sana, ndicho nachoweza kusema.
Lakini inasikitisha, unafika hapa idadi ya waandishi ni ndogo, huwezi ukaamini. Lakini ninachoambia tu kwamba vitu kama hivi ni muhimu, hata kama sio mwandishi, lakini ni muhimu mtu kushiriki mazoezi.
Mbali na kufanya mazoezi, washiriki hao pia walipata nafasi ya kupima afya pamoja na kujitolea damu. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.